Enda hii njia. Lakini sasa hapo ati tunafanya kolabo, mimi wimbo ile naimba inawekwa word, si ndio? Yeye asomangi Biblia juu word ataweka nini hapo ni ya sijui nini. Sasa vitu kaa hizo ndo tuna avoid.
Sasa hiyo ndio utaki?
Ah, hiyo ni confusion. Sasa hiyo ni gospel ama ni nini?
Si unaweza tengeneza yani like gospel na secular, yeye unamvuruta kutoka kwa secular ukimleta kwa gospel.
Ah, hiyo ni confusion. Ah, bado
Iwezekani?
si leo.
Kachuta TV tunakuenzi popote ulipo. Tunakuenzi popote ulipo. Yaani unasema swadakta. Guys, leo nimekuja kwenye kijiji cha
Matisi.
Matisi. Tumefika Matisi. Guys, hasa kama mlikuwa umetegemea tunafika mji kwenyu, si tumeshafika. Tumefika Matisi. Hi guys, watu wa Matisi, tusalimieni kwa comment section. Guys, sasa niko hapa dada yetu ambaye ni msanii na tungependa tujue anaimba nyimbo type gani na historia yake ni gani. Vipi dada?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mercy Ruth.
Mercy Ruth.
Yeah.
Mercy Ruth, unaimba nyimbo aina gani? Yaani type gani?
Naimba nyimbo za Injili.
Za Injili.
Yes.
Piga moja tusikie.
Papa wanje, mwami wanje, Nyasaye wanje, nyola luyali.
Mwami wanje nola luyani
Papa wanje, mwami wanje, Nyasaye wanje, nyola luyali.
nola luyani.
Pa wanje, mwami wanje, Nyasaye wanje, nyola luyali.
So dakta, guys, mumemsikia nyimbo zake mnaweza kuipata kwenye channel. Hebu tueleze kwanza social media unapatikanaje?
Facebook nitafute kama Ruth Mercy. Follow please. Ni follow.
Aya, nyimbo zako tutapata.
TikTok nitafute Ruth Mercy. Instagram Ruth Mercy. YouTube Ruth Mercy. Na usisahau kulike, comment, subscribe and share.
Na kusubscribe. Yaani finya hiyo kengele kupata notification yote.
Yeah. Yes.
Guys, tunashukuru sana. Wacha kuna maswali nataka nikuulize.
Yes.
Kwa nini au kuingia kwa secular ukaingia kwa gospel?
Kwa sababu nimelelewa kwa church. So si uko sana huko kwa mambo ya dunia.
Na unajua za dunia zinalipa kuliko gospel.
Haina shida. Mimi najua gospel ndiyo inalipa juu hapo ndo nimelelewa. Yeah.
Ah, nashukuru sana. Sasa nataka nikuulize swali, upo ready?
Aha.
Aya, wewe kwa industry yote ma gospel ungependa ufanye collab na nani?
Mhm. Yeah.
Ama ungetamani hivi tu hivi tu hivi, yani like upewe kama chance ufanye collab, unaweza fanya collab na nani?
Kenya au
Tuanze na Kenya, Kenya collab.
hey, sasa hapa Kenya ningetaka kufanya collab na Gloria Muliro.
Aha.
Yeah.
Gloria Muliro.
Yes.
Umezitazama wimbo zake?
Guardian Angel, yeah.
Gloria Muliro, nasikia dadako anataka kufanya kazi na wewe. Request I hope imekubaliwa na Guardian Angel, I hope umemkubali. Anaitwa Ruth Mercy. Ruth, nataka nje ya nchi, out of countries, Kenya nini, ungependa kufanya na nani kazi?
Yes. Yes. Ningependa kufanya na Martha Mwaipaja ama Christina Shusho juu songs zao huwa zinanibariki sana.
Aha. Wow, nashukuru sana kwa kufanya kazi inaenda kuchagua the best gospel. Nao wengine mbona?
Si wabaya but unaenda penye roho yako inapenda.
Oh, inapeleka.
Yeah.
Ah, tunashukuru sana. Unajua we ni gospel na gospel singer.
Yeah.
And then kuna mwingine secular singer. Kwa nini huwezi fanya na gospel na secular singer?
Hata Biblia imesema nuru na giza iko na uhusiano gani? So mi siwezi chukua tu mtu mwenye anaimba secular nikuje nifanye naye collab ati tunaimba gospel. Sasa hapo iko upako gani? Juu ataanza kuweka hapo vitu zingine ile hazitukuzi Mungu.
Sasa ndio nataka nikupatie, mbona tuingie kwa maandiko.
Yeah.
Mbona Yesu alikuja kwa watenda dhambi au kuja kwa watenda haki?
Yesu alikuja kwa watenda dhambi, si ndio?
Akakaa nao.
Yes.
Na wewe mbona huwezi kaa nao?
Mimi sijasema kukaa nao, mimi nakaa nao nikiwapreachia, nikiwaambia hii njia si Si mzuri, enda hii njia. Lakini sasa hapo ati tunafanya kolabo, mimi wimbo ile naimba inawekwa word, si ndio? Yeye asomangi Biblia juu word, ataweka nini hapo ni yeah, sijui nini. Sasa vitu kaa hizo ndo tuna avoid.
Sasa hiyo ndio utaki.
Ah, hiyo ni confusion. Sasa hiyo ni gospel ama ni nini?
Si unaweza tengeneza yani like gospel na secular, yeye unamvuruta kutoka kwa secular ukimleta kwa gospel.
Ah, hiyo ni confusion. Ah, bado.
Iwezekani?
Si leo.
Lakini tunashukuru sana kwa usimamo wako na jitihada zako. Unajua wimbo zako zinabariki sana na zinanijenga. Unajua it's not the first time kusikiza nyimbo zako, nimefurahia. Na unajua umekuja kwa Kachuta TV au vipi? Wewe umefurahiaje tukiwa kwa Kachuta TV?
Ah, mi nimefurahia sana kukuwa pamoja na timu kubwa. Hii ni timu kubwa, eh? Si hapa.
Sasa unajua, ngoja ngoja, wewe umetufuatilia filamu umetufuatilia vizuri, ukatamani ufike pahali penye tupo.
Yeah. Yes.
Sasa umefika leo. Unaweza kuambiaje mafans wa Kachuta TV?
So mafans wa Kachuta TV, mi nitawaambia endeleeni kuwatch Kachuta TV, like, comment, subscribe, share.
So doctor, umesikia mafans? Mimi sijasema kitu. Yeye ndiye amesema subscribe, like and share.
Yes.
Guys, wacha tuingie hivi. Ruth, kuna kitu nataka nikuulize.
Yes.
Na unipe kitu ya ukweli. Uko kwenye mahusiano?
Obvious.
Mahusiano?
Yes.
Mtaje asikie jina lake.
Sitamtaja juu hiyo vitu ya kuanika hiyo ni unafiki.
Una date wangapi?
Ye bora ako kwa roho, mimi niko na mtu mmoja.
Unajua yule mwenye atajingi mtu ni kumaanisha uko na wengi.
Okay. Mafans, mimi sisi ati niko na boyfriend, mimi niko na ndoa. So mwenyewe anajijua penye yako na namuenzi sana, si lazima nimuexpose hapa. Hiyo inakuanga unafiki.
Mtaje jina ajihisi ako nyumbani.
Anajijua maana ako ndani ya roho.
Unajua mimi naweza fanya collab na wewe.
Haina issue.
Eh?
Eh.
Mimi bana, mimi ni mkali kwa gospel.
Si ndio?
Eh, Time will tell.
Time will tell. Yeah.
Soon guys, mutege collab soon taachilia, muitegee guys. Sasa nataka tufanye hivi. Sababu niko nyumbani kwenyu.
Yes.
Nataka nikuje nyumbani nisherehekee.
Haina issue.
Haina issue.
You are welcome.
Na nikivunjwa mguu.
Unakuja kama umejipanga.
Haya, sawa guys, nashukuru sana kwa kutufuatilia. Kachuta, kwanza ulisema nini? Channel yako ulisema inaitwaje?
Inaitwa Ruth Mercy.
Pale YouTube.
Pale YouTube.
Ruth Mercy.
Ni Ruth Mercy Official.
Yeah. Guys, make sure umeattend kwa hiyo YouTube na mkasubscribe. Msikose kusubscribe na mleave a comment guys. Nashukuru sana guys. Kumbuka, see you next time guys. Shukran.
Bye.